Utafanya nini?
Nani?
Jesus Christ.
Who are you? Kwani si nimekuonya mara mingi?
Shit.
Enda kufa sasa.
Kai. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, we are again back. So mkiweza kuangalia hapa hivi, huyu kaka yetu ashafika hapa hivi. So we needed to talk. Kitu cha kwanza bro, last time hukunifanyia vizuri, but mimi nina roho ya kusamehe. Sawa?
Ni sawa, haina shida.
Niko na roho ya kusamehe.
Kama ulinisamee hapo ni sawa, nimekubali.
Mimi nishakusamehe. Sawa?
Lakini makosa ilikuwa yako, ulikubali pia, ndio maana nikakuachilia.
Ni sawa?
Yeah.
Ni sawa, it's okay. So, the reason ambayo tumekuja hapa hivi ni Pato amekupigia simu, si ndio?
Ni amenipigia simu.
Na alikuwa anataka tukuje tuongee hapa, hata kama umesema uko kishingo upande.
Sijajua intention ya nyinyi kunipigia simu, ndio maana nimekuja mniambie ni nini tena. Na mimi nilishaacha kama ndugu yangu, tumesikizana na yeye huko kwamba mimi nilikuwa na makosa na makosa nilikubali. Sasa siwezi kuwa insistent tena nizidi kuambiwa niseme pole pole nini tena. Hiyo nishakubali na nishakubali. Yeye afanye vile anataka.
Sasa bro, ukisema afanye vile anataka, najua anashindwa kuelewa kaka.
Unajua hatuwezi shida kufanya kitu moja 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 moja. Kusema mimi nilishakosea na nilishakosea na ninajua ni ndugu yangu nilikosea. Mpaka huko nyumbani tulienda mpaka nyumbani na tukaongea hiyo maneno na tukaacha kama tumesikizana. Lakini tena mnanipigia simu. Simu ya nini tena?
Simu ambayo tumekupigia hapa hivi ni sababu kakaangu hapa Pato alikuja akaanza kuniambia kwamba kuna vitu ambavyo vyake amekataa kurudishiwa na inakaa ni kwamba you are too involved. Kuna vitu zake ambazo zilikuwa kwa bibi yake ambayo alikuwa amemwachianga, baada ya bibi yake kuenda amekataa kuvirudisha.
Hakuna.
So tukaona ni vyema because wewe ulikuwa na close relationship na bibi yake, basi uongee na bibi yake arudishe hizo vitu.
Yeah. Nilikuwa nafikiria anasema ni mimi niko nazo, lakini mimi siwezi chukua kitu ya ndugu yangu nifiche. Intention ya bibi yake kuficha vitu vyake ni kwamba bibi yake anataka warundiane. 'Cause alikataa kumwendea. Wakati tu mimi nilikushika nikakuweka huko nilikupeleka. Bibi yake alikataa kurudi kwake. Juu huyu alimuinsist akamthreaten, akamwambia atamuua. Sasa angerudi. Si lazima angeficha vitu vyake.
Is it true Pato anasema eti uminsist utamuua ama kitu kingine?
Mimi sikuchukua kitu yake yoyote.
Okay, mimi kusema tu kweli, unajua tu mambo nakwambia kila wakati mambo na wanawake. Atasema chochote kile kujidefend. Unaona? Kwa kweli nilikasirika na yeye na siwezi taka tena kurudiana na yeye. Lakini sasa kusema ati nitamuua, hiyo ni kujificha tu.
Yeah.
Mimi chenye nataka ni wanipee documents zangu. Wanipee documents zangu niendelee na shughuli zangu, unaona? Sasa ule anasema kwamba huyu ndiye anajua, anasema yule ndiye anajua. Hapo utajua tu kwamba kuna kitu ambacho wanajua wenyewe ambapo hataki kuniambia. Mimi nimesema sasa kumfanyia chochote kibaya. Mpaka nimetumia njia ile, njia ya upole kabisa.
Do you know kwamba kakako anakupenda sana?
We fanya kile mi najua ananipenda,
Unajua kakako anakupenda sana bro.
Sasa goja
lakini kuna kitu sitaki hapa Levyne. Kuna mambo sitaki. Mi sitaki semekana ni mimi niko na document. Mi sijui mahali vitu vyako vya siri.
Sasa bro, sisi
Bibi yako ndiye anajua siri zako.
alafu sasa
bro, unajua sasa.
Na usiinsist.
So kindly, kindly.
unasikia maongezi zake.
Usiinsist kwa sababu bibi yako ndiye anajua siri zako.
Sasa bro, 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 kindly.
Mi silalangi kwako na mi si bibi yako.
Unajua, unaona vile anajibu tu.
Kindly, bro.
Unaona?
Bro, kindly, kindly. Unajua usha
Nimekuwa mpole sana lakini saizi na unyamaze.
Na unafaa tu uko mpole.
Mi saizi hata sikuja hapa kusikizana na
Hey.
kindly, bro, bro, bro.
wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya Levyne.
Tuko hapa, tuko hapa.
Isikiza vile ananiambia.
Sawa, sawa, sawa.
Hey.
Sasa wewe si wewe ndio ongea na bibi yako.
Iko hivi bro. Iko hivi bro. Acha niko sawa bro.
Mimi ni bibi yako.
Sikiza bro, sikiza. Mimi sina ubaya. The thing is, sikiza, sikiza, sikiza.
Mwambie huyu jamaa achana na mimi. Mwambie achana na life yangu.
Ni sawa, ni sawa.
Hiyo tushamaliza.
Sawa, acha niongee. Unajua, si tumekuja hapa tukaongea. Hakuna mtu amesema document wewe ndio umechukua document. Unaona wewe peke yako ushakimbia ukasema vipi? Document mimi sina.
Sasa mbona mnasema mimi niongee na huyo, niongee na bibi yake mimi?
Sisi tumesema
Na mbona unaongea na uchungu sana?
Mimi niko na uchungu, mnanipotezea muda.
Unaongea na uchungu sana kwa nini? Eh?
so iko hivi.
Mimi niongee na bibi yako aje?
Iko hivi. Iko hivi. Tafadhali nyamaza tuongee. Hatuna ubaya.
Document ni yeye ameficha na anajua mahali amezificha.
Saizi anamuita bibi yako.
Sasa unajua penye amezificha ni kumaanisha nini basi?
Saizi anamuita bibi yako. Saizi unaita bibi yako.
Bibi yako anajua mahali amezificha.
Saa ile ulikuwa unasema nini?
Mimi sijuangi mahali unafichanga vitu vyako vya siri.
Mnipatie documents zangu.
Wewe ndio unaonyeshanga bibi yako.
Mnipatie documents zangu tafadhali. Mimi nimekwambia vizuri kabisa.
Sijui.
Hata tuliongea nyumbani nikasema kwamba sitaki kumalizana kwa ile njia anaongea sidhani kama ako sawa.
Hakuna kitu kama hiyo. Nothing like that. Mimi si bibi yako.
Huyu mtu sidhani kama ako sawa.
Mimi niko sawa.
Kwanza kitu ya kwanza
Niko sawa kabisa.
Do you know bro, this is your brother.
I know.
Eh?
Najua, lakini hiyo mambo anataka kuniforce sitaki.
Huyu.
Na mnanipotezea muda.
He will still remain your brother.
Unajua utakuja kuangamia wewe.
Mbona mgeuke brother yako?
Basi ananisumbua. Sasa kila saa tuko kwa mashtaka.
Utakuja kuangamia, acha nikwambie ukweli, utakuja kuangamia.
Mimi si mtu sina, niko na kazi.
Utakuja kuangamia. Ala, kazi gani ako nayo?
Kuangamia nini?
Kazi gani ako nayo?
Wewe achana na life yangu.
Hata huyu mtu si polisi huyu.
Rudi UK ukaishi huko.
Huyu tumeshajua kwamba hata wewe si polisi,
Mimi rudi UK
Bro, are you a
unatishia
ukaishi huko.
police?
bure.
Mimi sitaki mambo mingi.
Bro, are you a police officer?
Mi?
Eh.
Yes, I'm a police officer.
Bro, unaweza tuonyesha ID?
ID iko kwa nyumba yangu.
Tafadhali, tuonyeshe tu.
Hiyo ni siri yangu.
Na constitution gani?
Hiyo ni
Na constitution
No, wacha nikwambie kitu moja.
siri yangu. I'm a CID, mimi ni CID.
If sikiza, if you are a CID ukue nini uwezi kosa the nini ya mfuko.
Yeah. Sasa kwani lazima niende nayo?
Unasikia? You have to have an identification.
Hakuna.
Kala leta identification tujue wewe ni polisi.
So lazima nibebe ID ndio mjue mimi ni polisi.
wewe umetumia, hata umetumia uongo. Kwanza hata utashtakiwa vibaya sana, umetumia uongo.
Uongo gani? Wapi? Si muende mahali mnataka.
Eh? Hati shahidi gani?
Nyinyi hamunijui nyinyi.
Tumechunguza kila kitu, tumejua.
Hamunijui.
Wewe ni mkora mtaa.
Nyinyi hamunijui.
Wewe aliharibika huyu Levyne.
Si
Wewe
So,
muende mahali mnataka.
aliharibika. Wewe aliharibika.
bro, kindly, kindly.
Na mimi nakwambia kwamba mnipatie documents zangu tafadhali.
Document gani?
Nipatie no, mnipatie documents zangu.
Document ni wewe.
Unajua nitakuja kukosana nawe vibaya kabisa.
Document ni wewe. Si ufanye chenye unataka.
Nipatie documents. Unaona sasa chenye naongea?
Mimi sio bibi yako. Enda mahali unataka wewe.
Tafadhali fanya hivi. Nipatie documents zangu.
Si achana na mimi.
Nipatie documents zangu.
Bro,
Hapana, nipatie documents zangu.
Levin, Levin,
Unajua?
kindly.
No.
Levin,
Msipigane,
No.
Levin.
msipigane, msipigane,
Hapana.
Levin,
msipigane.
Anipatie documents zangu.
ambia jamaa achana na mimi.
Anaongea vibaya.
Huyu anijui huyu. Huyu anijui huyu.
Nataka kuongea.
Anaongea vibaya huyu.
Huyu wachana na
Fanya hivi,
Nataka kuongea.
mimi.
nipatie documents zangu.
Cheki bro.
Stop with me.
Unaona pia unanishika.
Utawacha.
Acha nikwambie nitakuja
Sawa,
Utawacha.
kufanya vibaya kabisa.
Utawacha.
pato.
Levyne.
Hapana.
Bro,
Lakini anipatie, unajua ananiongelesha vibaya
Umeniita hapa tena nikuje tupigane na ndugu yangu.
Kindly,
sana. Mbona ananiongelesha vibaya hivyo?
Umeniita hapa tena nikuje tupigane na ndugu yangu.
Mbona unaniongelesha vibaya? Na ulinikosea.
Na kuongelesha vibaya, kwani mimi ni bibi yako?
Na ulinikosea kwa nini?
Mimi ni bibi yako.
Ulinikosea kwa nini?
Mimi ni bibi yako, nakuuliza.
Mnapiga
Nimekuambia kwamba
Unajua umenizoea sana.
jamani, jamani, jamani kaka, jamani kaka.
wewe ndio umenizoea sana na
Wewe umenizoea sana.
Kindly, kindly guys.
Unajua nitakufanyia kitu mbaya bro.
utakuja kujua kitu gani unaweza nifanyia wewe.
Fine, kaka, kindly, wacheni
Akupee document.
Kitu gani unaweza nifanyia?
Mimi hakuna
vita, wacheni vita, wacheni vita,
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
document zako niko.
wacheni vita. Bro,
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
Kuna kitu nafichanga hapa ndio ukuje kuniuliza mambo yako.
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
usipigane.
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
Nyinyi ni mandugu mazee. Nyinyi
Nini?
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
mandugu, nyinyi mandugu, nyinyi mandugu, nyinyi
Hakuna kitu utanifanyia. Fanya unataka.
Huyu jamaa huyu nitamuua huyu,
mandugu.
Fanya unataka kufanya.
Angalia,
hata kama wewe ndugu yangu.
Fanya unataka kufanya.
mna cause chaos,
Jua nitakuua wewe.
Fanya unataka kufanya.
mna cause chaos, mna cause chaos jamani.
Fanya. Fanya unataka kufanya.
Si kusikiza, huyu jamaa amenizoea sana.
So fanya unataka kufanya. Fanya unataka kufanya.
Kindly, kindly.
Kila saa kila time ni simu, leta
Fanya unataka kufanya.
Mnaita
document. Ambia huyu
Fanya unataka kufanya.
kindly, kindly,
anipatie document. Mimi ndo nilikwambia utoke
Fanya unataka
wacheni vita basi.
UK ukuje upate document.
kufanya. Fanya, nimekuambia fanya.
Mimi nilikuambia acha bibi
Nyinyi
Nini? Si ufanye
yako.
mandugu, nyinyi mandugu,
unataka.
Mimi nilikwambia acha bibi yako.
nyinyi mandugu, nyinyi mandugu,
Utanipatia documents.
Kwani
nyinyi mandugu mazee.
Utanipea.
utafanya aje?
Nyinyi mandugu.
Utanipea.
Utafanya aje?
Basi kindly, kindly, wacheni vita,
Utanipea.
Na
wacheni vita mazee.
Utanipea.
uniachilie.
Wacheni vita,
Siwezi
Uniachilie.
wacheni vita, wacheni vita.
kukuachilia. Siwezi kukuachilia.
We nitakufanyia kitu mbaya.
Siwezi. Fanya chenye unataka.
Wacheni, wacheni, wacheni vita mazee.
Fanya nini unaweza nifanyia wewe?
Nitakufanyia kitu mbaya bro.
Nini unaweza nifanyia?
Sasa uende UK uachie wanaume bibi alafu kuja kuniambia mimi nimeiba documents zako.
Nimekuambia wewe ndio ulikuwa mwanamume mjinga, unaweza lala na
Mimi
Sasa mnataka kupigana jamani.
bibi ya brother yako.
Aki tafadhali.
kama uliacha bibi yako
You are brother.
Nimekwambia huwezi,
ulifikiria atakaa na nani wewe?
Tafadhali.
sikuachilii,
Mi
Tafadhali.
sikuachilii, sikuachilii,
unajua mi bro,
Tafadhali, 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 tafadhali.
sikuachilii. Hebu acha na mimi.
Check, check, check.
Acha na mimi. Nini?
wachana mimi.
Nini?
Bro, bro, nini mbaya? Nini mbaya?
Utafanya
Hey!
Utafanya nini?
Nani?
Jesus Christ.
Who are you? Kwani si nimekuonya mara mingi.
Shit.
Enda kufa sasa.
Kai, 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 Jesus.
You die na hakuna kitu, hakuna mahali nitapelekwa.
Bro, umemdunga mazee.
Mimi ni CID. Kwani wewe ni nani?
Umemdunga. Ai, bro, guy, Jesus.
Si mnifuate penye mnataka. Na hakuna kitu mtanifanyia.
Oh, hey. Bro, kuja tumbebe, umemuumiza.
Who are you?
Umemuumiza bro. Bro. Kimbia jamani. Tutafanyaje camera person? Kuja tumchukue hospitali.
Eh, ameniumiza, ameniumiza, ameniumiza.
Kai, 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 pole bro. Kai, Jesus Christ.